Cha wananchi CUF.
Oh, chama gani?
Chama cha wananchi CUF.
CCM wanajua.
Oh, chama cha wananchi CUF.
Chama gani? Watu wote wanapenda.
Oh,
Chama gani?
chama cha wananchi CUF.
CCM wanajua.
Oh,
Chama gani?
chama cha wananchi CUF.
Haki sawa. Haki sawa kwa nani?
Kwa wote.
Wale wasiopenda haki Kibiriko, karibu umkaribishe
Waelimishwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa muktasari kile ambacho kimejiri katika mkutano leo na wanahandeni, kwa muktasari sana, ili tujue kwamba nini kilichojiri katika yale ambayo umezungumza na wanahandeni leo.
mwenyekiti.
Kwa kweli nashukuru sana ndugu zangu wa Handeni, wamekuja kwa wingi hapa kwenye kikao chetu cha ndani na tumezungumza masuala ya ujenzi wa chama. Kwanza nimewapongeza kwa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa 2020 na kuwapa pole kwa kuporwa ushindi ambao jimbo la Handeni mjini na jimbo la Handeni vijijini pamoja na halmashauri zake tulikuwa tumeshinda chama cha wananchi CUF. Lakini vile vile nimetoa wito kwamba hakuna kukata tamaa katika kudai haki. Swala la kukata tamaa hakuna. Kwa hiyo wasikate tamaa, tujenge mtandao wa chama. Lakini pia nimewapa salamu zilizotoka kwenye kikao cha baraza la vyama, kikao ambacho kilifunguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba Rais Samia Suluhu Hassan alieleza wazi kwamba yeye hana hati miliki ya nchi ya Tanzania. Tanzania ni nchi yetu sote. Alituasa tufanye siasa za kistaarabu, kwamba mambo yote tunaweza kuyazungumza na tuyazungumze kwa haki kabisa bila woga, ili tuweze kufikia mwafaka na maridhiano. Na katika mkutano ule pana maazimio ambayo yametolewa, yanaandaliwa, yatafikishwa kwa rais. Na maazimio hayo, kwanza, jeshi la polisi na vyombo vya dola vifanye haki, vitende haki, kwamba vyama vya siasa vina haki ya kuwa na mikutano ya hadhara. Tuweke utaratibu vyama vya siasa viweze kufanya mikutano yao bila matatizo yoyote. Pili, kuna mambo muhimu ya kuweza kufanya marekebisho. Dai la tume huru ya uchaguzi ni dai la msingi. Kwa hiyo tuweze kufanya marekebisho ya katiba iliyopo hivi sasa, kwa sababu unahitaji tume huru ya uchaguzi iundwe mapema iweze kuandaa uchaguzi mkuu wa 2025 na uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2024. Ili kufanya hivyo, ile sura kuhusu tume ya uchaguzi iliyomo ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba iweze kuchukuliwa na kuwekwa katika katiba ya sasa, ili sheria ya uchaguzi ibadilishwe iendane na matakwa ya kuwa na tume huru ya uchaguzi. Lakini vile vile zoezi zima la kuweza kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya liweze kukamilishwa. Hilo nalo lilikuwa ni jambo ambalo limekubaliwa. Lakini pia tunaweza kufanya marekebisho mengine ndani ya katiba iliyopo hivi sasa. Mshindi wa urais alau apate zaidi ya 50% ya kura zote zilizopigwa. Na vile vile swala zima la uchaguzi wa rais uweze kuhojiwa ndani ya mahakama. Kwa kweli Rais Samia Suluhu Hassan alionyesha utashi wa kisiasa, na ni wajibu wetu sisi viongozi wa kisiasa, wanachama wetu, katika maeneo ambapo rais anahitaji kutenda mema katika nchi, tuweze kumuunga mkono, kumpa moyo aweze kuyakamilisha haya, ili tuweze kujenga nchi itakayokuwa na demokrasia ya kweli. Kwa hiyo na sisi kukamilisha hayo tunahitaji tujenge mtandao wa chama chetu. Chama imara, na Handeni ni ngome ya chama cha CUF. Handeni ikiwa imara inatupa sisi nguvu ya kudai katiba mpya, ya kudai tume huru ya uchaguzi. Mimi kama mwenyekiti, uzito wa kauli yangu inategemea kuungwa mkono na wananchi. Chama kikiwa imara, tukiwa na mtandao mkubwa wa chama, ndipo kauli yangu mimi ina uzito mbele ya jamii, mbele ya viongozi wengine wa kisiasa. Kwa hiyo tumekubaliana Handeni na mkoa wa Tanga kwa ujumla tuweze kujenga mtandao wa chama wa kudai haki sawa kwa wananchi wote. Na tunapozungumzia haki, tunazungumzia haki za kisiasa.
Tunazungumzia haki za kiuchumi, vijana wetu waweze kupata ajira, wakulima waweze kupata zana bora. Kilimo cha Handeni bado kiko chini sana. Handeni hapa alizeti inaweza ikastawi vizuri, lakini hakuna soko la uhakika, hakuna bei nzuri ya alizeti. Kuhakikisha kwamba wajasiriamali kina mama wanaweza kupata mikopo na kufanya shughuli zao. Pana haki za kijamii za kupata huduma bora za afya, kupata elimu iliyo bora. Haya yote haya tunapozungumzia haki sawa kwa wote, inajumlisha haki za kisiasa, haki za kiuchumi, haki za kijamii, haki za mazingira. Kwa hiyo tumekubaliana tuweze kujenga mtandao imara wa chama chetu.
Kando na hayo, labda kuna wito gani kwa chama kwa ujumla wake?
Wito wa chama kwa ujumla wake ni kwamba chama chetu ni cha kudai haki, kwamba watu wasibabaishwe. Kuna watu wengine chama chao kiko katika mitandao ya kijamii. Wanaweza kuzungumza mambo yoyote yale katika mitandao ya kijamii, lakini chama imara ni kile chama ambacho kimejengwa kwa wananchi wenyewe. Na uimara wa chama cha CUF, uimara wa chama kama tulivyokiona wakati wa kampeni tulipokuja hapa Handeni, ni kwamba kimo kwa wananchi wenyewe, na chama kinapokuwemo kwa wananchi wenyewe ambao wanaamini katika swala zima la kudai haki. Na haki sawa kwa wote ni kauli mbiu yenye mvuto kwa kila mtu. Hata wanaotutesa hivi sasa wao wanataka haki zao zilindwe. Ndani ya CCM wenyewe wanalalamika kwamba watu wengine haki zao hazilindwi. Kwa hiyo na bakora za CCM uzuri wake hazina ubaguzi. Zinapotucharaza zinawacharaza wote. Hata CCM humu hapa kama maji hayapatikani, hata CCM hawapati maji. Hakuna soko zuri la alizeti, hata CCM akilima alizeti hapati soko zuri. Kwa hiyo bakora za CCM uzuri wake hazina ubaguzi, lakini chama cha CUF kinahitaji haki sawa kwa wote, sio ya wanakafu tu, hata ya wana CCM na ya wananchi kwa ujumla.
Labda mwisho kabisa, Profesa, tufahamu, tumewashuhudia kama wapinzani kipindi cha awamu ya tano mkilalamika mambo kadhaa kadhaa pia, lakini yale ambayo mlikuwa mnalalamika haikuwa yakifanyiwa kazi. Sasa imeingia awamu ya Rais Samia, awamu ya sita, mwenyewe anazungumza pia, na nataka nifahamu pia sasa yale ambayo anayaahidi Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki, na nyinyi mmekuwa mkiyapokea na mmekuwa na matumaini kwa safari hii hapa. Nataka nifahamu sasa, huenda yasipofanyika, nyinyi kama chama na wewe ukiwa kama mwenyekiti, umejiandaaje kuyazuia au kufanya sasa wanachama au wafuasi wa chama cha wananchi CUF wawe na matumaini ya kusababisha sasa waendelee kuwepo kwenye chama na kuweza kufanya kazi kwa nguvu zaidi?
Naam, jambo la msingi kabisa kwetu sisi ni kwamba katika hatua hii tuliofikia ni muhimu kisiasa na kimkakati kuweza kumpa moyo Rais Samia aweze kutekeleza yale ambayo aliyazungumza na kusema kwamba yeye ni msikivu, ni mstamilivu, ni mtu wa kusamehe, kwamba hizi nongwa hizi tuweze kuzimaliza, tuweze kujenga nchi ambayo sisi sote tutaifurahia. Kwa hiyo tunahitaji katika hilo kwanza tuweze kumpa moyo, lakini ili kuhakikisha kwamba yale ambayo ameahidi tunahakikisha kwamba anayatekeleza, ni lazima tujenge mtandao wetu wa chama. Tunawafikishia ujumbe, kauli alizozitoa, lakini ikiwa kwamba mtandao wetu wa chama unapokuwa imara, ndio tunapeleka sasa ujumbe kwamba yale ambayo umeyasema ni vyema ukatembea kwenye maneno yako. Na kwa kweli kisiasa pia kwa upande wake ni vizuri zaidi. Hakuna kampeni imara atakayoweza kujifanyia kuliko ile ya kukamilisha swala zima la kupata tume huru ya uchaguzi, la kupata katiba yenye misingi ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi, ya kuhakikisha kwamba kama alivyosema kwamba tuwe na siasa za kistaarabu, kwamba watu ambao wanatuletea siasa ngumu na kinyume cha ustaarabu ni vyombo vya dola, kwamba jeshi la polisi liweze kuheshimu haki za vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara kwa utaratibu wa kisheria. Sasa hapo anapoyafanya hayo, hapo ndipo anapojijenga yeye mwenyewe. Lakini na sisi sasa jukumu letu ni kujenga chama imara. Ndio maana umuhimu sio tu hapa Handeni, nchi nzima, Kwamba CUF lazima iwe imara, iwe ngangari kinoma katika kudai haki. Tunapodai hizo haki na tunapoonekana imara, ndipo tunawapa moyo wale wanaotutakia mema ndani ya serikali ya kuweza kutenda mema, waweze kuyatenda mema, kwa sababu wataeleza, jamani, hawa jamaa hawa wakija kucharuka, hapatakalika hapa. Sasa hapatakalika kwa nini? Kwa sababu una chama imara, chama kinachopendwa na watu, chama ambacho vijana wanakishabikia kwa kujua kwamba kitatuletea haki na kitahakikisha rasilimali za nchi, utajiri wa nchi unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote. Haki sawa. Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki. Handeni ngangari. Handeni ngangari. Wanaume, wanawake, CCM
Kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, mlango wa chai, kifo cha mende, ovya.
Asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi